Mambo vipi wa Tanzania? Kwa jina naitwa Sam au kipenda niite Sam Katoliki. Niko sambamba na kameramani wangu Ima Utulivu. Kama unavyoona alivyopendeza, nimejikuka nini? Hii yote ni kwa ajili ya utulivu. Ukishafika hapo bwana, kila kitu mpango mzima. Leo tuko Utulivu Media Production tukizungumzia swala za changamoto za vijana kuhusu masuala ya location. Okay. Kwa nini utoke Tanzania na uende South Africa kwenda kutafuta location? Hebu angalia hiyo location hapo ya hotel. Angalia na hiyo location nyingine. Mimi ningependa kuongea kitu kimoja. Mimi nikiwa kama manager location na location zangu nzuri, ukiangalia na location kuanzia Moshi, Arusha, Zanzibar, yani na location nzuri. Kwa vijana wengi au wasanii wengi wa Bongo Flava tukiangalia mara kwa mara wanaenda South Africa kufanya video. Wakati Tanzania kuna location nzuri. Ukiangalia moja wapo kama video ya Mr Blue Mboga Saba ni video ambayo iko clear.
Let's get right. Hey, hey, unanifaa sana.
Ukiangalia video ya Mr Harmonize ni nyimbo ambayo iko kwenye chati sasa hivi, imefanyiwa hapa Tanzania.
Ndo mtoto wa pekee nyumbani wananitegemea, mdogo wangu wa kike hali dunia lishagolewa.
Mazingira mazuri. So itakujaje changamoto kama underground labda anataka kufanya video, afanye vipi? Kwa sababu anataka kufanya bora na video yake itoke bora. Nimefanya kazi na watu tofauti tofauti. Hebu mtazame wewe, mtazame na wewe mwingine. Kwa tuna location nyingi tu za kufanya. Hapa ni kazi tu, huu mchezo unahitaji hasira. Tanzania kuna location nzuri jamani. Ukitaka kufanya movie, ukitaka kufanya video, fika ndani ya UMP. Nafanya yetu, hatuna habari. Njoo kwetu, huu mchezo unahitaji hasira. Eh bwana, kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi au fika katika ofisi zetu. Ya, ningependa kuwashukuru hasa hasa kameramani yangu Ima Utulivu kwa kusababisha kipindi hiki. Ndio kama hivyo unavyoona. Kwaheri.